Mdau mkubwa Bongo5 na mshabiki na mdau mkubwa wa burudani Tanzania. Tuko Iringa na katika uwanja wa Samora. Na yupo ndo CEO wa WCB Diamond Platnumz. Sasa hivi anaita Chibu Evara. Bwana Chibu Evara kwanza.
Shwari.
Kama kaa.
Mzuka bwana.
Bwana, hongera sana kwa mapinduzi ambayo of course unaendelea kuyafanya. Wengi walikuwa wanaona kama ni vitu ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao, lakini sisi ndo tunayaona kwa macho yetu. Hongera sana kwa hilo bro.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini tuwashukuru nyinyi watu wa kwenye media kwa sababu mnatusupport sana. Tuwashukuru mashabiki wajitokeza, wasanii wenzetu tunaokuwa tuko nao. Hii inaleta picha nzuri ya kuonesha kwamba wasanii wanaweza kushikana na kufanya jambo kwa pamoja. So huu mkoa wa pili tuko Iringa, ila kila tunapenda ni nyomi tu bro. Tukitoka hapa nenda Morogoro Jumapili. Kutoka Morogoro nenda Sumbawanga tarehe 8. So hivyo.
Okay, Diamond, yani kati ya wasanii ambao wana majina mengi sio Afrika duniani, naweza nikasema wewe kawa moja wapo. Chibu D, Chibu D, tukaja mtoto wa Simba, sasa hivi ni Chibu Evara. Unahisi staili ya kubadilisha badilisha majina hivi Diamond ndo ambaye inaendelea kukuweka kuwa top katika mziki au ni issue gani?
Hamna, majina yanakujaga na matukio. So mziki wako na kazi zako ndo zinakutengenezea majina. Ila majina ya kufanya wewe uwe juu. So basi tu sometimes tunajipa majina, sometimes tunapewa kunogesha tu industry. Kuleta mchachwi kwenye tasnia. Yeah.
Okay, jina la Konki Konki Simba tunaona hujalitumia hilo au hujalikubali?
Amenipa mkubwa wa kazi kaniambia sasa hivi mimi ni Konki, Konki, Konki Simba. Nimelipokea mimi na majina mengi.
Bro, kuna show ambayo inafanyika tarehe 1 Thika, Kenya, lakini tarehe 2 tunakuja Morogoro. Of course ni ukiangalia na leo tuko Iringa, ni siku ambazo ni mfululizo bro. Hii kwako wewe waga nakupa ugumu gani kwenye kazi?
Kwanza kwangu ni baraka kama wiki na show tatu. Show Iringa leo tarehe 30 Ijumaa, Jumamosi tarehe 1 na show Thika Kenya, tarehe 2 na show Morogoro. So kwanza inaonyesha ni baraka na kiasi gani nakubalika na kupendwa na watu. So namshukuru Mwenyezi Mungu na najiweka niko fit kuhakikisha show zote nafanya vizuri.
Kuna ile mikoa mitano ambayo tayari umeweka ambao Wasafi Festival itazunguka, lakini mashabiki wengi wakawa wanatuma hata kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunataka uende sehemu fulani. Hawa mashabiki burudani kutoka WCB wanaipataje?
Unajua support tunayoipata ndio inatufanya sisi tuzidi kuendelea kwenda mikoa mingine wala. So kila mkoa uoneshe upokeaji wake mkubwa, basi na sisi tuhakikisha tunaenda kila mkoa. Japo hatuwezi kuifikia mikoa yote kwa sababu ratiba zinakuwa ziko nyingi, lakini tutajitahidi kufika kila baadhi ya mikoa ambayo tunaweza kufika. Mikoa mingine tukishindwa kufika mwaka huu tutafika mwakani inshallah.
Okay, tukizungumzia show ya Mtwara Wasafi Festival, hivi yale ambao yalitokea ulikuwa unategemea yatatokea au wewe mwenyewe yalikutokea kama surprise?
Nilitegemea show ya Mtwara itakuwa na impact kubwa. Mimi kiukweli nategemea show zote za Wasafi Festival ziwe kubwa, zijae sana, kwa sababu sisi hatujaonekana kwenye mikoa muda mrefu, hatujawahi kuzunguka pamoja kwa muda mrefu. Alafu show yetu sisi uzuri wake ilivyo, tunakuwa sisi wasanii wa WCB na wasanii wengine. Show zingine sisi tunakuwa tupo. Kwa ina maana hizi ndio show namba 1 nchini. Ndio show ambazo zinakusanyisha wasanii wote. Show zingine huwezi kutaja mziki bila kutaja WCB. Ni uongo, tuongee ukweli. Kwa hiyo ina maana show zingine zikiwa zihusisha WCB haiwezi kuwa show. Kwa hiyo ina maana inahusisha wasanii wote. Kwa hiyo tegemea itajaa.
Okay, poa, haina noma bro.
Asante.